A hub of hope.
Mungu anaweza. Sasa tukawa tunaomba sadaka bana. Mnacheka? Ehe. Sasa tukaomba sadaka. Tulivyoomba, eti mtu akasema hivi, mnaomba sadaka hivi, mnaomba sadaka ili muende mbinguni. Nikasema watu hawapendi kuokoka, wanapenda dhambi dhambi. Sisi wote tuko mkono wa kondoo na shetani yuko mkono wa kushoto. Nakwambia mama yangu, leo ndoa zako, biashara zako zote, nyumba yako yote itaelekea kulia, haielekei kushoto, wala irudi nyuma, itaenda mbele, haiendi kushoto wala haifanyi hivi, bali inaenda kulia kwa Mungu alipopachuma. Ninakwambia watoto wako wataenda kulia, nyumba yako itaenda kulia, kwa maana neno la Mungu linasema imeandikwa mpende jirani yako, na imeandikwa upende kanisa lako.
Hey, hallelujah.
Usipopenda kanisa lako utapenda nini? Shule haitakiwi kuwa na michezo. Mwalimu akifundisha inatakiwa tukae serious tumsikilize. Kwa mfano, Mungu ni mwalimu, anatufundisha maneno ya Mungu. Unatakiwa utulie na usikilize anachokwambia. Amen.
Amen.
Kwa maana kuna neno fulani linasema Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Watu wakasema, majeshi yamekuwa mengi, Goliati ametuzinga. Jamani, tufanyeje Goliati? Jamani, tumfanyeje Goliati mpaka tumuue? Mtu mmoja akasema, aha, nimeshajua ujanja. Mungu akapata wazo, akamwambia Daudi, kuna Goliati anataka kuua wazazi wako. Kumbe ndo hivyo eh? Sawa. Kachukua jiwe moja kaweka kwenye kombeo, kazungusha, anakimbia anakimbia, kampiga paji la uso. Daudi alishinda. Na wanakwambia mama yangu, utaenda kushinda. Alichukua ule upanga wake. Daudi alikuwa ni mjanja, akachukua. Haleluya. Mimi nikiwa nina wewe unacheka, mimi sichekaji kwenye mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yanatakiwa yawe serious. Haleluya. Amen. Sio malizie muda. Mungu awabariki na awatie nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakutaka maadui, hakutaka sisi tufe, bali alitaka maadui zetu ndo wafe. Nani kweli watakufa? Zamani nilikuwa na miaka 6 bado nahubiri. Sasa nina miaka 7. Nakaribia mwezi wa 8.
Chomoza, a hub of hope.